Wameenda kuwafundisha watu wachambuzi na wale wote ambao walikuwa wakinenea mabaya Yanga na wakiona kwa jicho la kutokuwa na chochote katika michuano hii. Wamekwenda kuwafundisha kwamba mpira ni mchezo wa wazi, mpira unahitaji maandalizi, mpira unatakiwa uwe na njia zake. Viongozi wetu walifanya mabadiliko makubwa sana ya kuboresha kikosi chetu. Wameboresha vizuri sana kiasi kwamba mpaka tunaingia kwenye hatua ya makundi, na mara baada ya kuwa makundi yametangazwa, Yanga ilikatiwa tamaa, wengi walikatia tamaa, wachambuzi na watu wengine, lakini viongozi wameweza kuboresha timu yetu vizuri. Tumekwenda kucheza na Waarabu wote watatu, lakini katika Waarabu wote watatu sisi ndio timu pekee ambayo tulikuwa tunawashughulisha kweli kweli Waarabu, lakini mpira umekuja kuamua dakika za mwisho. Tumekosa alama, tumekosa matokeo ya kutuvusha kwenda hatua ya robo finali, lakini tumecheza vizuri sana, timu imepambana, timu imekuja kuonyesha changamoto kubwa sana kiasi kwamba Afrika yote kwa ujumla ilikuwa inaitaka sana Yanga kwenye michuano ya kuingia hatua ya robo finali.
Kufikia hapa mlipoishia na alama 8, pengine kuna wakulaumiwa katika pengine labda kwenye benchi la ufundi ama wapi?
Hakuna mtu yoyote wa kulaumiwa. Na nikwambie ndugu yangu, nikwambie tu ukweli, hizi alama 8 sio kila mtu anaweza kazipata. Si umeelewa? Alama 8 sio kila mtu. Wapo watu walishikana mpaka mashati. Wapo watu waliita waganga karibia 200 Benjamin Mkapa, lakini alama 8 kuzifikisha imekuwa shughuli. Na watu wanaforce kufanana na sisi. Si umeelewa? Hawa si ndio walikuwa wanatupinga na kutuombea dua. Mimi nataka nikwambie ukweli. Simba ni pinga Kristo.
Simba?
Simba ni pinga Kristo. Pinga Kristo huyu hawezi kufanana na sisi kwa sababu walichokuwa kikipinga yeye na wenzake, leo hii wamekwenda kuona utofauti wa sisi na wao. Wao walikuwa wanatamani kuona sisi tunakuwa kama wao, lakini sisi wengi walikuwa unawasikia wanakuambia tutakwenda kuwa na alama 8 kama wao, lakini labda mimi nikuulize, walikuwa sema watakuwa na alama 5, lakini nikuulize, sisi tumemaliza na alama ngapi?
Alama 8.
Alama 8. Wao wamemaliza na alama 5. Kama wao wamemaliza na alama 5, wao ndo wameferi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao ni wafu waliokuwa hai. Mechi yao ya mwisho ni mechi ambayo wanakwenda kucheza wakiwa hawana matumaini ya kwenda kokote. Lakini unaweza kuona sisi mpaka tunakwenda kucheza mchezo wetu wa mwisho, tunaamini kabisa huu mchezo tukishinda na wale kule wakishinda, tunakwenda hatua robo finali. Sisi ni watu ambao tulikuwa tuna matumaini pia ya kuingia hatua robo finali. Lakini unaweza ukaona namna ambavyo wamekuwa wakizungumza maneno mengi, sisi hatuwezi kushindana nao. Sisi tuko juu zaidi ya wao. Unaweza ukaona kwanza tumewafunga mara nyingi 6 mfululizo, umeelewa? Licha ya hivyo kwenye michuano ya klabu bingwa sisi tumevuna alama 8 tofauti na wao. Tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri ya kuweza kupambana na yeyote, lakini sio wao.
Matokeo yenu mliyopata ya kuishia hapo hapo mlipoishia, wao Simba wanasema kwamba nyinyi natakiwa mjifunze kwao, kwa maana ya kwenda robo mara nyingi katika michuano ya klabu bingwa. Ni kweli mnahitaji mwafate kuwauliza njia gani walikuwa wanatumia ili wapate robo nyingi nyingi?
Ndio maana nimekuambia kwamba sisi hatuwezi kushindana na mpinga Kristo. Huyu huyu mpinga Kristo ndo aliyekuwa anapewa nafasi kubwa sana, lakini huyu huyu ndo alikuwa anaamini kwamba yeye ni bora kuliko sisi. Lakini saa hizi unaizungumzia Yanga ambayo imefikisha alama 8 kwenye michuano ya klabu bingwa, kiasi kwamba wao wameshindwa kuzifikisha. Halafu huyu Yanga ambaye ana alama 8 na amefanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, amefikia malengo aliyojiwekea. Wewe unataka ajifunze nini kutoka kwa huyu mtu? Yanga sisi malengo yetu tuliyojiwekea ilikuwa ni kwa kufika hatua ya makundi, si ndio? Simba aliweka malengo yao kwenda hatua ya nusu finali, si ndio? Sasa wao na sisi nani ambaye amefikia malengo? Sisi tumefikia malengo.
Wanasema nyinyi ni dhaifu sana kwa sababu mawazo yenu ni madogo.
Sisi hatuwezi kuwa dhaifu, hatuwezi kuwa dhaifu. Unaposema sisi mawazo yetu ni madogo na ni dhaifu, unazungumza na watu ambao wanamiliki rais wa vilabu vyote barani Afrika, rais wa Dar es Salaam Young Africans, rais wa maendeleo ya mpira katika nchi yetu. Wewe unasemaje dhaifu? Na alafu wewe unasema sisi dhaifu, wewe huna chochote ambacho unaweza ukakichukua mbele ya Yanga. Sawa? Hey, huna chochote kwa sababu hapo ulipo unategemea tena kushonwa kwa mara nyingine. Sasa wewe unasemaje mimi dhaifu? Mimi malengo yangu ilikuwa ni kucheza hatua ya makundi na nimecheza na nimepata alama 8. Haya mengine yalikuwa ni ya ziada.
Kama nitakwenda hatua ya robo finali, hii ni bonus tu. Umeelewa bwana? Lakini malengo tuliyojiwekea sisi ni kuingia hatua ya makundi na tumeingia hatua ya makundi.
Wakati wa mchezo unachezwa mapema kabisa, aliyesababisha goli la kwanza alipata shida Pacome Zouzoua na akaondolewa mapema. Pengine hii haikukuasi kwa namna yoyote ile?
Ilikuwa ni pigo kwa sababu Pacome Zouzoua ni moja kati ya wachezaji wetu bora sana na wa muhimu sana, wachezaji ambao muda wote wanaweza kaamua matokeo. Unaweza ukaona namna alivyofanya, namna alivyokuwa na ubora sana. Jana amekwenda kuwafundisha watu kwamba mpira anaujua. Amekwenda kuwaonyesha watu wale waliokuwa wanasema Pacome starehe, Pacome hivi. Ameenda kuwaonyesha kitu kikubwa sana. Pacome ameumia, amepata injury na alitoka. Mpaka sasa hivi hatujajua hali yake ikoje, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atamfanyia wepesi, atamjalia atakaa sawa. Tutakwenda kumshuhudia tena katika mechi zingine zetu zinazofuata, lakini naamini mpaka kufikia tarehe 1 Pacome tutakuwa naye uwanjani. Wasisahau Pacome, Depo wote watakuwepo.
Naam. Kiwango cha Depo umekionaje? Anascore goli 2 katika michuano ya kimataifa.
Bonge moja la striker. Tuwapongeze viongozi wetu kwa kutuletea mchezaji bora kama yule. Tumpongeze sana mwalimu. Tunahitaji walimu kama hawa. Mwalimu ambaye anakuja kuifundisha timu anakuja na mapenzi yake ya kuipenda kazi yake. Mwalimu ambaye anakuja kukaa na viongozi, mwalimu ambaye anakuja kukaa na management ya timu na anawashauri na viongozi wanafuata ushauri. Anawaambia kuna mali iko sehemu fulani, ile mimi itanifaa kwenye kuboresha kikosi changu, na viongozi wanafanya juu chini, wanakwenda kuchukua. Unaweza ukaona tumeimprove kiasi gani? Tumeimprove kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza tu kuwa na engineer ambaye anaweza kumsikiliza kila mmoja, kwetu sisi ni faraja kubwa. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu, kama ataendelea kutujalia sisi wana Yanga kuwa na kiongozi kama Hersi, Alex Ngai, Arafati na wengine wote katika kamati ya tendaji, mimi naamini pamoja na GSM, naamini huko baadaye tutakuja kufanya mabadiliko makubwa sana ya soka la Afrika wana Yanga.
Maana baada ya hapo Simba walipopata ushindi hapa ndani ya Benjamin Mkapa, wamezungumza mengi kwamba pengine matokeo waliyopata pale dhidi ya Stade Malien huenda wakaenda kushuhudia kipigo kikubwa sana wakiwapa Young Africans tarehe 1. Na Young Africans tayari wametangaza mpira utachezwa kule Zanzibar. Huenda sasa ni kweli wanachokizungumza kawa ni kweli wakawaadabisha Young Africans.
Wewe unaona inawezekana? Yaani Simba ifunge Yanga?
Wamesema.
Ndio maana nimekwambia hao wanaitwa pinga Kristo. Wanapingana na kile ambacho kiko mbele yao. Wao umeshafungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Saa hizi ujeuri huo unautoa wapi? Yaani wewe kumfunga KMC goli 2 tayari umeshaona kwamba wewe unamweza Yanga. Sawa? Yaani wao wanafanya mazoezi makali ya kumfunga KMC alafu wanaitaka Yanga. Umemshindwa Mtibwa. Umemshindwa Azam ambaye amekunyanyasa, amekutilia mpaka kikosi B. Leo hii unapata wapi ujeuri wa kumtaka Yanga? Ni msiba mkubwa sana. Ndio maana nakwambia kuna kila sababu ya wewe kuwapuuza wapuuzi kama hao, na kuna kila sababu ya kumpuuza mpinga Kristo. Yeah.
Lakini umesikia mchezaji wao Aula wanasema kwamba yeye ni kama Chama wa miaka ile iliyopita kama 4 hivi. Umeona kiwango chake?
Mchezaji wa kawaida sana. Sana. Yaani ukiona wewe unaenda kuchukua mchezaji ambaye amekwisha feli katika kila maeneo, jua kabisa mwisho wako wewe sio mzuri, ni mbaya. Clatous Chota Chama wa miaka ile ndo huyu. Mpaka kumchukua Chama unaonyesha kabisa wewe umeshafeli. Unakwenda kumchukua mchezaji ambaye amekwisha tumika kwa muda mrefu, ni mzee. Ina maana kwamba wewe umefeli. Saa hizi Chama amezaliwa upya. Unakwenda kumchukua Aula, mchezaji ambaye ameshakwisha feli, mchezaji ambaye miaka mingi amecheza huko, amekwenda huko, amekwenda huko, sasa wamemwacha, ni mzee, amezeeka, kiwango chote kimemalizika, wewe unakwenda kuchukua. Alafu unaenda kutuchukulia wazee, unatuletea kwamba unataka uje upambane na sisi. Are you serious? In football? Are you serious? Kama kuna vitu ambavyo GSM wanajisikia raha sana ni kumfunga Simba. Wana Yanga wako tayari, wachezaji wa Yanga kumpa zawadi GSM siku ya tarehe 1. Sisi wana Yanga imani yetu kubwa ya kumshughulikia Simba. Tunaahidi kumfunga Simba, na hichi ni kiapo ambacho tumekiapa sisi. Ni kiapo ambacho viongozi wa Yanga wameapa Ya kusema kwamba wana Yanga, endeleeni kufanya kazi yenu ya kulipia ada na kukata kadi. Tunaapa kuifunga Simba kila tutakapokutana nayo kwenye maisha yetu.
Kila wakati.
Wameapa viongozi wa Yanga. Nikuhakikishie kwa mara ya saba bilugha ya Arabia sabatu la ashara tunakwenda kumfunga Simba.
Ha?
Tunakwenda kumpiga Simba.
Bwana.
Simba tutamfunga siku, saa, dakika, mwaka, muda wote. Mimi nakwambia Yanga hii ya safari hii iamshe usingizini. Yaani iamshe usingizini Yanga. Mesinzia kiduka pap, Simba huyo hapo. Tia bonge la ndosi. Simba huyo hapo namuua. Yaani Yanga hii namba 9 usimweke Prince Dube. Usimweke Depu. Mtie Engineer Hersi.
Ah bwana.
Nakwambia Hersi hujawahi kumwona anacheza mpira.
Shamuona.
Amefunga afunge.
Anafunga.
Hasa toa wote hawa, tia Hersi pale. Hersi anawaweka. Mimi nakwambia Hersi anawaweka Simba watoto wadogo. Anawapiga. Hersi anakwenda juu anapiga magoli ya vichwa. Papo kama Depu, unaona ile kamba ile ya jana ile. Ayo Depu usije nikamleta bwana Yanga pale. Bwana tumepata mali ile.
Balaa jipya lile.
Depu anapiga kichwa kama hataki, afu kipa anageuka nayo hivi kamba.
Wamesema yule ana uwezo wa kufunga, ni anafunga tu kwenye mechi ndogo ndogo hizo. Pengine hata ya jana ilikuwa ni ndogo.
Wao ndio maana nimekwambia pinga Kristo. Wewe unaona ile mechi ndogo ile. Ile mechi unaona ndogo ile. Depu striker la mabao. What striker? Nani kamleta? Tuna kila sababu tumjue nani kamleta Depu kwenye timu yetu.
Kusudi yake ni nini?
Kusudio lake nini? Kwa nini umemleta Depu kwenye Yanga hii? Tuambie, tujitokeze hadharani wana Yanga tukuombee dua. Tunaweza tusiwe na kipato kikubwa sana, lakini tukimuelekea Mungu kusema kwamba ya Rabbi, huyu ndo aliyemleta huyu Depu kwenye timu yetu, tunakuomba Mwenyezi Mungu mnyoshie mambo yake aende sawa, apate leo mpaka kesho riski, umpe furaha kwenye maisha yake kama tunavyopewa sisi furaha na timu yetu ya Yanga.
Walimzungumzia sana kuhusu Mzize na tunaona tayari yupo tayari. Huenda hiyo tarehe 1 Mzize akacheza tena.
Clement Mzize tulimuona alicheza kwenye mchezo wa dhidi ya FAR Rabat. Mwalimu na benchi lake la ufundi ndo anayejua mchezaji yule ukamka hivi ukamka vile. Yeye ndo anajua squad yake ikoje, kutoa nafasi ndo anajua. Lakini naamini squad yetu imekamilika, iko vizuri, na wale ambao hawana injury wakipata nafasi watatutumikia vyema.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.